Yuboxtv.
Katika kuadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanganyika ambayo sasa ni Tanzania bara, ofisi ya mbunge wa jimbo la Ilemela chini ya mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula imefanya mambo mbalimbali ya kusaidia jamii ikiwemo zoezi la kukimbia maarufu kama jogging kwa makundi mbalimbali, kupanda miti katika eneo la Kitangiri ili kutunza mazingira, pamoja na kutoa msaada wa pikipiki kwa madereva bodaboda ili kuwarahisishia shughuli zao. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza, ndugu Michael Masanja maarufu kama Smart, akiwa ni mgeni rasmi katika sherehe hiyo, ameendesha zoezi la ugawaji wa pikipiki zenye thamani ya zaidi ya milioni 6 na kuwataka bodaboda hao kuwa makini na vyombo hivyo pamoja na kuvitumia kwa lengo lililokusudiwa.
Tunajua wanafanya kazi kwa kutumia pikipiki za watu, lakini kuna wengine ambao wana pikipiki zao. Changamoto ikawa ni kwamba anapofanya majukumu ya ofisi inabidi utafutaji unashindikana kwa sababu anashindwa kuyaunganisha hayo mambo. Pikipiki ya kwake inatakiwa izalishe ampelekee tajiri, lakini wakati huo wanakwenda kwa hesabu ya siku. Kwa hiyo wakaomba wapate pikipiki ndani ya ofisi ili wale viongozi wanapokuwa na majukumu ya kikundi wanaposhughulikia, basi ile pikipiki yake mhusika iendelee kuzalisha, lakini wawe na pikipiki ndani ya ofisi itakayokuwa inafanya shughuli za ofisi. Kwa hiyo tukasema tutawapa pikipiki moja ambayo hiyo hapo pia tumeonyesha taratibu zote. Rai yangu kwao ni kwamba vyombo hivi ni vya vikundi kama walivyoomba, na nisingependa kusikia kunakuwa na ugomvi kwa ajili ya pikipiki. Watumie kwa manufaa walioombea na zifanye kazi. Na pikipiki hizi moja ni milioni 3,200,000. Kwa hiyo hapa kuna milioni 6,400,000 ambazo zimelala katika hizi pikipiki aina ya Boxer. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo niseme tu kwamba nikupe sasa fursa hii uweze kusema.
Wito wangu sasa mimi kama mwenyekiti na mgeni rasmi wa tukio hili niwaombe sasa wale wote ambao mtakwenda kukabidhiwa vyombo hivi mvitumie kwa matarajio yale mliyoyaomba na sio vinginevyo. Lakini pia niwaombe mvitunze ili vidumu, na mkifanya hivyo mtampa hata moyo aliyetoa siku nyingine kufanya jambo hili siku nyingine. Kwa hiyo niwaombe sana mkafanye kama mlivyoomba, lakini mvitunze vidumu ili kusudi baadaye mbunge wetu atafanya mambo mengine, lakini naomba muungane naye, anawapenda, ni mbunge imara.
Vile vile mbunge Mabula amezindua kikundi cha jogging kilichopewa jina la Angeline Joging Club chenye lengo la kuwakutanisha vijana pamoja ili kujenga uhusiano ulio bora baina yao pamoja na kuimarisha afya zao.
Tupo leo siku ya leo kufanya uzinduzi wa Angeline Jogging Club pamoja na maadhimisho ya miaka 62 ya Tanganyika. Pia vile vile leo tulikuwa na kitu pendwa, tulikuwa na birthday ya mama ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Ilemela. Ilikuwa ni siku nzuri na tumefurahi sana. Faida ya mazoezi kama haya ni kutuweka pamoja, kuwa na akili timamu, pia vile vile kuangalia chachu ni jinsi gani tutawakwamua vijana kutoka chini kwenda juu, kwa sababu pia wanapokuwa na jogging kama hizi ndani ya wilaya ya Ilemela pia ni fursa. Kwa hiyo kama fursa, na nimesimamia na mlezi wetu ni Mama Angelina, kwa hiyo tutaipanga na mimi kwa kumthibitishia kwa moja kwa moja tutaipanga kila mwisho wa mwezi tunaikimbia na tutamletea mapendekezo bora nini kifanyike ili jogging zetu ziwe bora zaidi.
Nimshukuru Mungu kwa kuwezesha kuzindua the Angeline Jogging Club ambayo itapangwa kutegemeana na uongozi wa vilabu, kwa sababu hii sio kwamba itakuwa na members tofauti, ni vile vile vilabu ambavyo vipo vinafanya jogging kila wiki, ndivyo hivyo hivyo ambavyo vitapanga ratiba ambayo sasa kama ni rasmi leo ni the Angeline mtapanga, kama ni mara moja kwa mwezi. Sasa hiyo nawaachia uongozi, kwa sababu lengo langu ilikuwa ni kwamba hivi vilabu vyote vinapokuwa vinaungana ndani ya jimbo, tunajua tunavyo vilabu vingi zaidi ya 10 na ambavyo vipo. Kwa la msingi ni kwamba ni wao wenyewe kukaa na kukubaliana. Ningependa tu au kushauri walau mara moja kwa mwezi au baada ya miezi miwili mitatu mtakavyoamua. Naliachia jopo la viongozi wa vilabu vya jogging lini wataifanya iwe rasmi.
Unajua
Ni jambo kama hili la jogging, kwanza ni zuri, kwanza linajenga afya, lakini pia linajenga mahusiano. Unajua kupitia hapa hapa hii kukutana kwenye jogging pia mnatengeneza mahusiano mengine. Unaweza kuja, umekuja kwenye jogging lakini ukakutana na mtu ambaye ana fursa nyingine ambayo wewe hukuwa nayo. Kwa hiyo kupitia hii jogging hii inaweza ikazalisha vitu vingine kutokana na hii jogging na ikatengeneza mahusiano mengine ambayo aidha ya kibiashara, ya kimahusiano mengine. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri, inaweza ikawa ni fursa ya vijana kuwakutanisha. Unapowakutanisha vijana wengi kwa pamoja kama hawa, basi kila mmoja ana ya kwake, watabadilishana mawazo.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.